Nikupe shuhuda moja.
Ya ndio.
Mama mmoja maisha yake yalikuwa yameharibika Kabisa, na alisha staafu tayari, lakini baada ya kupokea mafao yake akatapeliwa na akatamani hata kujiua.
Kabisa. My God.
Lakini somo hili la Roho Mtakatifu nilimfundisha na likamsaidia sana. Siku ya kwanza alipokuja katika madhabahu, nilimwambia ninachokuona ndani yako unamhitaji Mungu. Lakini kabla ya Mungu unamhitaji Roho Mtakatifu aingie ndani. Akaniambia, mchungaji, hapana, mimi nimekuja ili uniombee hawa watu waliotapeli wafe.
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 Ana kisasi.
Ana kisasi kwenye moyo wake.
Kumbe Roho Mtakatifu hataki mambo kama hayo.
Roho Mtakatifu hataki. Na nikwambie Pastor, baada ya kumfundisha lile somo la Roho Mtakatifu, yule mama alipata amani, akasema sijawahi kuona amani kama hii.
Yes.
Kumbe nikiwa na Roho Mtakatifu ndani yangu ndio naweza kupata amani hivi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakutengeneza. Hata kama ulikuwa mahali pa unyonge, anakutengeneza.
Na pia Apostle, kuna sasa hivi kuna watoto wanawasahau wazazi wao. Unakuta mama ana watoto watano, hamna hata mmoja anayemkumbuka kwenye simu. Huyu mama amebaki na uchungu. Lakini kinachonifariji ya kwamba kuna mtu mmoja niliwahi kukutana naye, alikuwa na changamoto kama hiyo, ana watoto wanne, lakini wote wana kazi, wana maisha mazuri, kwa sababu yule mama amekuwa ni bibi sasa, ni mtu mzima amestaafu. Muhimbili pale amestaafu, ni nesi tu mzuri. Lakini baada ya kusauliwa na watoto wake, siku moja nikamwambia unatakiwa ujawe Roho.
Hallelujah.
Alipojawa Roho Mtakatifu aliachiliwa. Nataka nikwambie baada ya wiki 2 wale watoto wanamuomba samaha.
Hallelujah.
Kwa sababu kilichoingia ni kitakatifu.
Amen.
Kwa hiyo kama ndugu mtazamaji ambaye ananitazama, kama kuna kitu cha thamani ambacho tumepewa.